Vimbwanga haviishi, maneno yanazungumzwa. Bwana, ukipita huku unasikia hiki, ukipita huku wanasema hivi. Unajua haya mambo haya ni hatari sana. Bwana, tunafahamu kwamba tayari kwa upande wa klabu ya Simba wametangaza tiketi zimeisha. Tiketi zimeisha. Sasa kuna mambo ambayo yanazungumzwa ya ndani kabisa. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na tiketi namna ambavyo zimekuwa. Sasa inasemekana kwamba kuna vigogo wa Yanga ambao wametibua sherehe ya Simba Day, na inasemekana kwamba wamekwapua tiketi zaidi ya 30,000, yani wamenunua ili mradi tu siku ya Simba Day kuonekana watu wachache, wakati Simba litangaza tiketi zimeisha. Hayo mambo haya, unajua haya mambo haya ni hatari sana. Licha ya Simba kutangaza kwamba tiketi zimeshamalizika, kumekuwepo na maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba GSM, Rais wa Yanga Hersi Said na makamu Arafati wameshirikiana kununua tiketi zaidi ya 30,000 ili kufanya uwanja uwe tupu siku ya tamasha ya Simba Day. Sasa hayo maneno yamekuwa yanazushwa na watu wengi, wanasema hivyo. Sasa baada ya maneno hayo kuzuka zaidi kwamba kuna mashabiki ambao ni wa Yanga wengine wameamua kununua tiketi ili mradi tu uwanja uonekane huko kawaida. Na kwanza kabisa hata ile issue ambayo kwa upande wa Yanga wamepanga kucheza na AS Vita siku hiyo hiyo ya Simba Day, Chamazi watacheza muda mmoja saa 1. Lakini kwa za ndani kabisa ni kwamba maneno hayo ambayo yamekuwa yanazungumzwa, watu wamesema kwamba yani kwa ndani ya klabu ya Simba yameelezwa kwamba hakuna ukweli wowote. Hayo maneno ni yanazushwa tu na watu wenye nia ovu juu ya viongozi wa klabu ya Yanga. Lakini pia maneno hayo yamekuwa yanazushwa na baadhi ya wanayanga wenyewe ili kuwanyima furaha mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day. Wanasema kwamba wao wana tiketi tayari mkononi, wana tiketi ambazo tayari wameshazinunua na wanazo mikononi mwao. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba siku hiyo ya Simba Day itakuwa ni ya kawaida, mashabiki hawatojaa na wenyewe tiketi wanazo, watabaki zao nyumbani. Hayo ndiyo mambo ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa wanazungumzwa. Lakini baada ya kufuatilia zaidi kwa upande wa Rais Hersi Said, aliweza kuona kitu ambacho kimeandikwa kwamba wao ndio ambao wamechukua tiketi. Kwa upande wa Hersi Said, yeye amesema tu kwamba kama tiketi, yeye alichokiandika ni kwamba ni sawasawa tu na kujitekenya mwenyewe huku unacheka, hakuna lolote ambalo kiongozi mkubwa kama yeye akafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hawa wanaozungumza wameamua tu kuzungumza wao. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea na wao hawawezi kufanya hii kitu cha namna hiyo, labda kama kuna mashabiki wengine ambao wamenunua tiketi kwa ajili wasende uwanjani, maana ndiyo mambo ambayo yanakuwa yanazungumzwa mitandaoni, na kitu cha namna hiyo tutaweza kukiona kama je, uwanjani mashabiki watakuwepo wote kama ambavyo Simba wanasema tiketi zimeshakwisha. Hicho ndicho kitu ambacho tunasubiri.